Naam, shalom mtu Mungu. Kama kawaida leo tuko Mwanza Airport hapa. Jina langu ni Christian Douglas. Tuko na Walter Chilambo amesha live. Yuko hapa. Blaza, umelenda saa ngapi hapa?
Sasa hivi kama saa 2:40 hivi tulikuwa tumeshatua.
Aisa? Karibu Mwanza.
Asante sana, nimefurahi sana kufika tena.
Aka ka hewa vipi? Unakasikia?
Aka poa, mimi najua kwetu Mbeya huko kuna mabaridi kwa nishazoea. Nikifika hivi naona hapa safi kwa sababu pale mjini kuna joto kali sana.
Kuna Mtanzania anatamani aone uso wako vizuri, hebu mwambie bana. Hivyo sasa.
Yes.
Tell them kwamba you are Walter Chilambo and you are live uko Mwanza dakika hii kwa ajili ya semina kubwa ya wanawake kwa hapo kesho saa 3 asubuhi.
Kwanza namshukuru sana Mungu kwa muda tena mwingine mzuri kama huu hapa, naongea na wewe hapo unayenisikiliza, unayenitazama. Naitwa Walter Chilambo, mwimbaji wa Injili Tanzania na nchi zingine na dunia nzima. Nipo hapa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kwa ajili ya kuwapa watu neno la Mungu kupitia uimbaji. Nipo Mwanza na kesho ndo semina ile ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana. Kwa hiyo usikose mwanamke popote ulipo, tuje tujifunze, tuje tumuone Mungu, tuje tushauriane, tuabudu pamoja, tumsifu Mungu pamoja, tuimbe na kufurahi. Kwa hiyo hii si ya kukosa kabisa. Yeah.
Kwa Mtanzania ambaye anatamani right now asijue kwamba huyu ni Walter Chilambo, asikie sauti yake au asikie kama ile nyimbo kweli ni ya huyu jamaa, hebu kidogo tugusie baba.
Kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana upima mioyo. Mawazo tulionayo nafahamu, taweza kujiona watakatifu, ila mbele zake asararo ni wadhaifu.
Kwa hiyo mwambie bana ese.
Shukrani sana.
Kwanza ni swali moja. Wewe unaambatana na mama?
Yeah, kila sehemu nakokwenda mke wangu lazima niwe naye.
You always naye. Kwa hiyo it means na leo tuko naye.
Yes. Hapana, leo sijafika naye kwa sababu naye alikuwa na majukumu yake baadhi. Lakini hii ndio kwa mara ya kwanza nimemwacha mke wangu kwa mara ya kwanza.
Hajaonekana.
Kwa hiyo lakini alinipa baraka zote, akaniombea wakati naondoka, na naamini alikuwa ananiombea hata wakati bado hatupatani hewani, niko juu huko, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika salama, na salamu hizi ziwafikie wote kwa sababu mke wangu ni mtu ambaye ananisupport sana. Akiwepo yeye kuna nguvu inaongezeka.
Nilikuwa nataka nikuulize kwamba uwepo wa mama kwenye huduma yako wewe unakuongezea uzito gani au unakupa nguvu gani?
Kwanza yeye ndo sababu kubwa sana ya kuchangia pia mimi hata kufika hapa. Kwa hiyo hata ninapokuwa madhabahuni nikigundua mke wangu yuko pembeni, kuna nguvu nyingine inaongezeka. Kwa sababu nikiwa nafanya kitu nikimuona ametabasamu nakuwa nimeona na najua kabisa kwamba hapa kuna kitu nakifanya kizuri. Kwa sababu anapokuwepo mahali popote pale huwa najisikia faraja sana. Sijajua kesho itakuwaje, lakini namwamini Mungu itakuwa vizuri kwa sababu aliniombea na nikaondoka salama. Naamini kile ambacho nimezoea kukifanya kiwepo mbele yake nitafanya tu zaidi pia. Yeah.
Mara yako ngapi kuja Mwanza?
Nimekuja mara nyingi.
Ese?
Mwanza nyingi sana.
Kihuduma au binafsi?
Hata miaka miwili mitatu nyuma nilikuwa nakuja sana Mwanza. Yaani sehemu kama tulikuwa tunafanya matukio yetu wakati bado sijaokoka, nimekuja mara nyingi sana Mwanza. Yaani Mwanza mimi ni mwenyeji tu. Lakini kihuduma kwenye Injili sasa ndo mara ya kwanza.
Wewe ni kijana ambaye umeokoka na always ulikuwa unaimba muziki kawaida. Kitu gani hasa kilikufanya mpaka wewe mwenyewe ukashift kule na kuja kwenye industry nzima ya gospel?
Nafikiri ni moyo wa kumshukuru Mungu kwa sababu ukitafakari Mungu alikonitoa na kile ambacho nilikuwa nakitamani, ilifika hatua nikaona kiu yangu, acha nimtukuze Mungu. Acha hii sauti aliyonipa nimtukuze Mungu. Watu wengi sana nilivyokuwa nimefanya kitu hawakunielewa. Kwa hiyo wengi wakaja na yale mawazo kwamba amefulia, amefulia, ameona aende kwa Mungu, lakini hapana. Yaani siwezi, kila mtu anayekuja kwa Mungu sio lazima afulie, lakini mimi nilikuja kwa kumshukuru Mungu kwa pale aliponitoa na kunifikisha sehemu ambayo mpaka sasa hivi nipo. Na kwa sababu niliingia kwa miguu yote, naiona neema yake, bado mkono wake nauona sana kwamba niliamua, na hata wale waliokuwa wanasema vile, naamini Mungu aliwajibu kupitia vitendo.
Kwenye birthday yako, ukurasa wako wa Instagram umeandika kwamba umeandika umeshukuru wa Tanzania wengi, ukashukuru na fans zako, lakini pale ile fungu la katikati, ile aya katikati pale ukamgusia mke wako ukasema, mama umenifia, yani unakushukuru umenipenda jinsi nilivyo, yani na umeamua mimi niwe mume wako wa milele. Eh? Hebu niambie kitu kimoja. Eh?
Umenyakunyaku mpaka yaani umefuatilia mpaka umepata hiyo.
Hebu niambie kitu kimoja. Yani hapo katikati ni kweli uliumba yumba mama akakupenda hivyo hivyo ulivyo, au kuna nini, au ni Toka zamani, maana kuna DP moja, kuna moja uliposti kitambo, yani zamani sana ameanza au?
Mke wangu mpaka sasa hivi tuna miaka 4. Lakini miaka ya kujuana, urafiki, mpaka kuja kufikia uchumba tulienda miaka miwili na miaka miwili na mpaka nimekuja kumuoa. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimemzoea sana. Sometimes unajua huwezi kuwa kila siku umesimama huko juu, huwezi kila siku ukawa baba na fedha sana, huwezi kila siku ukawa unapata chakula kizuri, unaelewa? Ya, kwa hiyo alinikuta katika situation ambazo nilikuwa napitia shida. Alikuta kwenye situation ambazo zilikuwa hazipendezi, lakini mimi sio mtu wa kuongea sana. Ila alinikuta kwenye hayo mazingira na nilimpa uhalisia wangu kwamba mimi niko hivi, nyumbani kwetu tuko hivi, familia yangu iko hivi, lakini alinipokea na kunitia moyo, na ni mtu ambaye alikuwa anasema kama kuna situation kama hizi na Mungu amekupa nguvu, amekupa uwezo, amekupa kipawa, kwa nini tusimtumikie Mungu? Sikutaka ni force, lakini ilifikia hatua nilimuona Mungu kupitia yeye pia. Ana mchango mkubwa sana. Kwa hiyo niliongea vile kwa kusudi kabisa. Amen.
Thank you so much Walter Chilambo.
Asante na
Huyu ndio Walter Chilambo, tuko naye jijini Mwanza. Usisahau kwamba kesho saa 3 asubuhi ile wanawake wote, mama, bibi, shangazi, ha? Yani yote ambayo nimewacha katika hapo, unajua ni jinsia ya ke. Bwana, tukutane pale mlango moja Vijana Center. Usikose hii saa 3 asubuhi. Is this is Trinity Media TZ, Instagram, YouTube pamoja na Facebook. Usisahau kusubscribe man. Asante.